Imeandikwa, tawi hili limefunguliwa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba nitoe shukrani zangu nyingi sana za dhati kwa kutupa heshima ya kipekee ya kuweza kujumuika nasi leo hii katika uzinduzi wa tawi letu jipya hapa Mafia, licha ya kuwa na majukumu mengine mengi sana ya kikazi. Tunakushukuru sana. Nichukue pia fursa hii kuwashukuru wageni wote walioongozana nawe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wameweza kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Naamini haya yote yametokana na mapenzi makubwa sana kwa benki yetu ya CRDB. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB ni benki ya kizalendo inayoongoza kwa wingi wa amana za wateja, rasilimali na utoaji wa mikopo hapa nchini Tanzania. Lakini pia ni benki ya kipekee ya kizalendo ambayo inatoa huduma kwenye nchi za Burundi, na siku chache zilizopita tumefungua pia benki kule Lubumbashi, Kongo. Katika kipindi cha miaka 27 sasa, benki ya CRDB imekuwa ikiendelea kupanua wigo wa huduma zetu za mitandao na kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma na kuwagusa wananchi nchi nzima. Ukuaji huu unaakisi dhima zetu ya kusogeza huduma kwa karibu kabisa kwa Watanzania, na ndio maana siku hii ya leo tumekuja hapa kuzindua na kusema kwamba sasa Mafia tumewafikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya idadi kubwa ya matawi ambayo tuko nayo zaidi ya 250 nchi nzima, benki yetu pia imekuwa ikibuni na kuingiza sokoni njia mbadala zinazotuwezesha kuwafikia wateja mbalimbali, na kwa namna hii ya pekee tuna mawakala zaidi ya 25,000 wanaotoa huduma nchi nzima. Tuna mashine za kutolea pesa zaidi ya 550. Tuna matawi yanayotembea yani mobile branches 21. Tuna mashine za kuwezesha manunuzi yani point of sale devices. Tunatoa pia huduma kwa kutumia simu za mkononi yani sim banking na simu account, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kutumia mtandao tuna huduma ya kupitia kwenye internet yani internet banking. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mkoa wa Pwani, benki yetu ya CRDB ilikuwa ina jumla ya matawi 7 ambayo ni Ikwiriri, Mkuranga, Bagamoyo, Kibaha, Chalinze, Mlandizi na pale kwenye bwawa la Julius Nyerere. Hili tunalolifungua leo litakuwa ni tawi la 8. Hivyo kuwa na mtandao, kuwezesha kuwa na mtandao mpana zaidi. Kwa hiyo wananchi wa Mafia tumewafikia na tunaamini kwa nyie kuwa na tawi hapa ni nafasi ya kipekee ya kuweza kufaidika na uwepo wa CRDB na fursa zinazotokana na benki ya CRDB. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uhakika na usalama watakaokuwa nao wateja wetu kupitia tawi letu hili, benki yetu itawapa bidhaa na huduma mbalimbali ikiwepo utunzaji wa amana zao kupitia akaunti kama vile akaunti ya akiba, akaunti ya hundi kwa ajili ya wafanyabiashara, akaunti ya Malkia kwa ajili ya wanawake, akaunti ya Skola kwa ajili ya wanafunzi, akaunti ya Junior kwa ajili ya watoto wetu, akaunti ya pensheni kwa wale waliostaafu, akaunti ya nia moja kwa ajili ya vikundi maalum na akaunti ya uwekezaji wa muda maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji yao. Aidha, pindi mteja aweza kupata pia kufungua hii, ataweza kuunganishwa na mfumo wetu wa benki ambao utamwezesha yeye kufanya miamala yake kirahisi zaidi kulazimika kutembelea kwenye, ukiwa kule kule nyumbani utaweza kufanya miamala yako, na pia utaweza kupata kadi ya Tembo Card ambayo itaweza kukurahisishia kuweza kupata huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, akaunti zote pia zinaweza kufunguliwa kupitia dirisha letu maalum tunaloliita CRDB Al-Barak Banking. CRDB Al-Barak Banking, yani yenye baraka, ni dirisha ambalo lina uwezo huduma kwa ajili ya kukidhi mahitaji na taratibu za. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa tunatambua kwamba baadhi wanashindwa, hawakupenda kuamba riba. Sasa benki ya maalum ambayo inaitwa Al-Barak Banking inawawezesha wateja wetu kuweza kupata huduma ambazo zinaendana na misingi ya dini ya Kiislamu. Hivyo basi itakuwa ni nafasi ya kipekee sana kuwawezesha wanamafia sasa waweze kukopa, sasa waweze kuchangamkia fursa ambazo zitaweza kuwanyanyua kimaisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika muktadha huu wa uwezeshaji makundi mbalimbali ya wananchi wataweza kunufaika. Na pia nimepata tu nafasi kuongea na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na msaidizi wake Das, tukajadili kwa upana namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza makundi maalum na kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa support kupitia uwezeshaji wa benki, kupitia vikundi maalum, kwamba tunanyanyua maisha ya wanamafia ambao wako hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na hapo tuna huduma nyingine nyingi kama bima, kwa sababu CRDB Bank ina kampuni tanzu ambayo inaitwa CRDB Insurance Company ambayo inawezesha wateja wake kuweza kupata bima kwa ajili ya maisha, bima kwa ajili ya nyumba, bima ya vyombo vya moto, wizi na kadhalika. Tuna makubaliano maalum na watu wa NHIF kwa tukakukatia bima kwa ajili ya matibabu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ni huduma za elimu na ushauri uwekezaji na namna bora ya uendeshaji wa biashara. Watu wengi sana hudhani benki ni kuweka, kutoa na kuomba mikopo tu, lakini timu yetu ambayo ilisimama ya wataalamu wana elimu ambayo inaweza ikawaelekeza wanamafia namna gani ambavyo wanaweza wakafaidika kwa huduma kupitia elimu ya fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumalizia hotuba yangu, naomba kutoa rahi kwa wananchi wote wa wilaya ya Mafia kuchangamkia fursa zinazotolewa na tawi letu hili. Niwaombe kujitokeza kwa wingi kupata huduma kupitia benki yao pendwa ya CRDB. Ahadi yetu kwao ni kwamba tupo tayari kuwa. Mwisho, kushukuru tena kwa kukubali wito wetu. Pia ni kuahidi kuwa benki ya CRDB itaendelea kuwa mdau mkubwa wa maendeleo, sio hapa tu Mafia bali